Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo na tunawatakieni amani ya Bwana kuwa na kila mmoja. Neno letu la asubuhi ya leo linakuwa katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 22 na mstari wa 34. Tusome katika jina la Yesu. Basi hao wana wa Reubeni na wana wa Gadi wakaita mazabau hiyo Edi, wakasema, kwa kuwa ni ushahidi kati yetu ya kwamba yeye Bwana ni Mungu. Amen. En français, kwa lugha la Kifaransa, hii shairi inasema Josué chapitre 22 verset 34. Les fils de Ruben, le fils de Ruben et les fils de Gad appelèrent l'autel Ed, car, dirent-ils, il est témoin entre nous que l'Éternel est Dieu. Parole de Dieu. Wapendwa, haya maneno tumesoma, ninahimiza sana wasikilizaji wangu kupata nafasi ya kusoma Biblia na shairi hii Yoshua 22 yote inaanza kwa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 34. Ili upate kunielewa, utajitahidi kuisoma yote na ninaamini utabarikiwa. Kwa ufupi sana, hii shairi inasema juu ya makabila 12 ya wana wa Israeli baada ya Yoshua kuwagawanyia maeneo ya kila kabila. Lakini katika historia ya wana wa Israeli kugawanyiwa maeneo yao, tukumbuke kwamba kwa mashariki ya Yordani kulikuwa makabila 2.5. Kabila la Reuben, kabila la Gad na nusu ya kabila ya Manase walikuwa mashariki ya Yordani, na makabila mengine 9 yote ilikuwa magharibi ya Yordani. Na sasa wakati hiyo makabila 2.5 ilipata nafasi yao, bado Israel walikuwa hawajakonkerir Kanani. Ikabidi kwamba wanaume wa vita wawasindikize wenzao katika conquête de Canaan, na wakaenda pamoja. Kwa muda wote walikuwa wako wanapigana na kukonkerir kupata kwa nafasi, walikuwa pamoja. Na hapa sasa tunasoma inafika wakati ambayo baada ya kugawanyia makabila zingine maeneo yao, Yoshua anawapatia ruhusa hao watu wa vita wa Rubeni, wa Gadi na nusu ya kabila ya Manase warudi sasa huko mashariki ya Yordani. Na wakarudi. Wakati walirudi, ikafika muda ambao wanafikiri watafanya nini ili wapate kubaki katika umoja na makabila 10 au makabila 9.5 ambayo ilikuwa kwa magharibi. Ndivyo ukisoma neno la Mungu linatueleza ya kwamba wakaamua wajenge madhabahu. Hii madhabahu wakaipatia jina ya Ed. L'autel Ed, madhabahu Edi ni madhabahu ilijengwa na lengo lao kubwa la kujenga ilikuwa kwamba hiyo madhabahu ibaki shahidi, témoin, ibaki shahidi kwao, lakini kwa vizazi vitakavyokuja. Autel au madhabahu Ed ilikuwa madhabahu iliyojengwa Ili kupata kuonyesha umoja ambao taifa 2.5 iliyokuwa mashariki na taifa 9.5 iliyokuwa magharibi wazidi kuonyesha umoja wao wa origine na umoja wa foi, imani yao ndani ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika wao kujenga hiyo madhabahu ikabaki pale. Ukisoma vizuri utaelewa ya kwamba waliokuwa magharibi hawakufurahi, na walipoenda kuuliza wenzao wakawapatia hii maelezo ninasema. Na mimi asubuhi ya leo kupitia hili somo ninataka kusema juu ya neno ambalo linasema linda umoja wa familia katika kipindi hiki cha confinement. Katika kipindi hiki cha confinement, linda umoja wa familia. Madhabahu ya Edi ilijengwa ili kuwa madhabahu ya umoja wa makabila zote 12 za wana wa Israeli. Madhabahu Edi inakuwa madhabahu ya umoja, madhabahu ya kudhihirisha kwamba wote walitokea katika taifa la Israeli na wote wanamwamini Mungu kama Bwana. Madhabahu Edi ilijengwa kwa ajili ya ukumbusho, souvenir et rappel de pères, des parents et des descendances, ya wazazi, ya wababa na hata vizazi na vizazi. Kwa hivyo nataka kusema wapendwa, madhabahu Edi ilikuwa ni monument de bons souvenirs, monument d'unité en origine et en foi en Dieu le Créateur. Na asubuhi ya leo nataka kusema Mungu ajalie familia zetu katika kipindi hiki cha confinement, kipindi cha confinement, tupate kuwa na kumbukumbu za umoja ambao umetokana na hii confinement. Isiwe confinement ambayo italeta division au confinement ambayo italeta magawanyiko au confinement ambayo itakuwa na souvenir mbaya. Nataka Mungu atujalie neema, wapendwa wa Mungu, hata tupate kuelewa ya kwamba confinement hii ni confinement ambayo Mungu ameruhusu katika familia zetu, Mungu ameruhusu katika maisha, kwa maana imefika, na ninaamini ya kwamba katika habari za vizazi hii ni ya kwanza katika karne ya 21. Comme je l'avais encore signifié que Covid-19 c'est la peste du 21e siècle. Ninaamini ya kwamba tunaweza kushuhudia kuwa hatuyaonaka mambo kama haya. Nataka kusema Mungu ajalie neema kila familia na kila jamaa popote mlipo mnaponisikiliza katika hiki kikundi au katika hiki kipindi ambacho tunakuwa ndani cha confinement, kiwe kipindi ambacho kitaleta kudhibitisha umoja, kutunza umoja, kukomalisha umoja wa familia kati yetu, kama vile neno la Mungu linavyosema katika Waefeso Sura 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Neno la Mungu linaniambia, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wetu, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Bwana asifiwe sana. Lazima tutajitahidi kulinda, kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani katika familia zetu. Ine, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake katika Kristo. Amena. Msikilizaji wangu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ajalie na kuwa na ulizo la kuuliza. Ebu mpendwa, quel souvenir auras-tu après ce confinement par rapport à ton mari, par rapport à ton épouse, par rapport à tes enfants, par rapport à tes parents, par rapport à tes serviteurs ou aux serviteurs de Dieu, à l'église? Quel souvenir! Ebu mpendwa, acha nikwambie ya kwamba hiki kipindi kitapita cha confinement na kiko kinaenda kwa mwisho wake kabisa. Kutaka na kutokutaka, natangazia hii confinement kwenda kumalizika, na natangazia hiki kipindi kwamba lazima kimalizike katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu inaenda kumalizika, nataka kusema mpendwa, utakuwa na kumbukumbu gani? Nataka kuuliza, utajenga, ebu mpendwa wangu, madhabahu ya namna gani? Ndugu zetu kabila 12 na hasa zaidi wale wa kabila 2.5 wakajenga madhabahu ya umoja, madhabahu kama Shahidi Hotel au madhabahu Edi, l'Hotel Ed. Nami nataka kuuliza, ni madhabahu gani utakuwa umejenga katika kipindi hiki ambacho punde karibuni kitamalizika? Akujalie neema Mungu, usijenge madhabahu ambayo itakukumbusha mambo mabaya, lakini jenga madhabahu ambayo itakukumbusha mambo mazuri ya kuweza kumtukuza Mungu na kumuinua, namna ambavyo Mungu ametutendea makubwa, ingawaje uzito wa siku, uzito wa uchumi, uzito kipesa, uzito katika hali zote, lakini Bwana amesimama upande wetu. Na Bwana akisimama upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Ndivyo neno la Bwana linavyosema. Mungu akujalie neema. Nataka kuhimiza asubuhi ya leo mara tena, kama mtumishi wa Mungu, kwa neema ya Mungu ambayo tumepewa, nataka kukuhimiza kwamba Mungu akujalie neema upate kuwa mtu ambaye utautunza umoja wa roho katika kamba, vifungo vya upendo na amani wa kijamaa na wahusiano pamoja na wengine, hata Mungu apate kukujalia neema, kwa maana tumejaliwa kuwa jinsi tulivyo ni katika Yesu Kristo Ambaye amefufuka, katika Yesu Kristo ambaye yuko anadhihirika katika kumbukumbu zetu za kanisa. Tunakumbuka kwamba tuko kwenye kipindi cha Yesu Kristo kuonekana, lakini pia aliyeinuliwa kupaa juu na akikaa kuume kwa Baba akituombea. Bwana akujalie neema na kuonekania hata upate kuelewa. Usomapo kwenye mstari wa 5 wa hii sura tuliyosoma, mstari wa 5 wa hii sura tuliyosoma, Yoshua wakati anawaaga wale watu wa makabila 2.5, anawapatia mashauri: nendeni ngambo ambako Mungu aliwapatia kupitia Musa. Lakini sasa ninalowaomba, nawaomba mambo masaba yafuatayo. Moja, iweni watu ambao mtayashika maagizo ya Mungu na kuyatenda. Mbili, mtakuwa watu ambao mtampenda Mungu Bwana wenu. Tatu, tembeeni katika njia za Bwana. Nne, mchunge na kulinda maagizo yake. Tano, ambataneni pamoja na Mungu. Na sita, mumutumikie kwa moyo wenu wote na kwa roho yenu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Na saba, neno linasema musimuasi Bwana kamwe. Ne vous révoltez pas contre Dieu et ne vous détournez pas de l'Éternel. Musimuasi Bwana kamwe. Nataka kusema mpendwa wangu, katika kipindi hiki cha confinement, Mungu akujalie neema hata usipate kumuasi. Ne te révolte pas contre Dieu. Non, ne te détourne pas contre Dieu. Anabaki Mungu jinsi alivyo, ikupendeze umpende na kumtumikia. Na yanayotokea ukimpenda na kumtumikia, utampenda ndugu ambaye unaishi naye. Kwa wakati huu niko ninasema, kwa nini manunguniko katika familia? Kwa nini magawanyiko katika familia? Kwa nini vuta ni kuvute katika familia? Hiyo siyo mapenzi ya Mungu. Mungu akujalie neema hata unaweza kujipatanisha na ndugu ambaye unakuwa pamoja na yeye. Tuungane sote, kwa maana tukiwa pamoja na kulinda umoja wetu, maombi yetu tunapoyaomba kwa Baba yatakuwa na kibali, na neno tunapolitafakari pamoja litajenga mioyo yetu, na maombi yetu itainuka kwa Baba, na sote tukifanya hivyo katika familia zetu itazaa matunda na itakuwa baraka. Mungu atubariki asubuhi ya leo. Amen. Wasikilizaji, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naombea familia zote zinazonifuata, zilizo Amerika, zilizo Asia, zilizo Ulaya, familia Bwana zilizo Oseania, familia zilizo Afrika. Naomba kwa kila familia, acha katika kipindi hiki cha confinement wapate amani na umoja. Kwa nguvu ya jina la Yesu naomba nikiamini, amen.